Kwa hiyo utakaso nitaka kusema ukijana ni mchakato wa kufanyika safi, mtakatifu, aliyetengwa kwa ajili ya kusudi maalum la kiungu ili kumwabudu na kumhudumia Mungu. Ni mchakato. Kwa hiyo tunapozungumzia mchakato tunazungumzia ni kitu ambacho kinaendelea, sio kitu kinachoishia leo, unatakiwa ukifanye kesho na kesho na kesho. Na sio utakaso kwa maana ya kujimwagia damu ya Yesu. Najimwagia damu ya Yesu, oh, ndio huo utakaso. Hiyo ni sehemu moja tu ya utakaso. Lakini utakaso mwingine hauhitaji damu ya Yesu. Unahitaji tu kuchukua hatua. Unahitaji tu kujitenga. Unahitaji tu kufanya maamuzi, hii tabia kuanzia leo niachie. Kwa hiyo ni mchakato wa kufanyika safi, mtakatifu, aliyetengwa kwa kusudi maalum la kiungu ili kumwabudu na kumhudumia Mungu. Sisi watu wote tunaweza kumwabudu Mungu kwa kazi zetu. Tunaweza kumwabudu Mungu kwa masomo yetu. Tunaweza kumwabudu Mungu kwa kila tunachokifanya. Biblia inasema kila kitu fanyeni kama kwa nani? Kama kwa Bwana. Kwa hiyo whatever you do, you worship. As long as you do the right thing. Kama tu unafanya kitu sahihi unamfanyia Mungu ibada. Unanielewa vizuri? So, nikazungumza ile wiki juzi nilizungumza kuhusu kuhesabiwa haki. Mtu mmoja akauliza, sasa pastor, kuhesabiwa haki na utakaso ni sawa? Ikabidi nije kidogo hapa sasa nitoe maelezo ili sasa kabla sijaendelea mbele. Kuna tofauti kati ya kuhesabiwa haki na kutakaswa. Siku uliyompokea Yesu ukasema, Yesu ninakupa maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ile ile siku wewe hapo ulihesabiwa nini? Haki. Ulihesabiwa haki. Na watu wengi walokole wengi tumekwama hapo eneo tuliohesabiwa haki. Na tunakwama kwenye maeneo mengi kwa sababu tunajihesabia haki, kwa sababu tumehesabiwa haki. Tunashindwa kujua kwamba kuhesabiwa haki ni jambo moja, lakini maisha yetu hayataki tu kudumu katika kuhesabiwa haki, hayataki kudumu katika utakaso. Okay. Let me read for you in the book of, kabla sija, hebu nisomee Wakorintho wa pili 5:21. Wakorintho wa pili, alafu naomba tusome wote hapo juu ubaoni. Wakorintho wa pili 5:21. Wakorintho wa pili 5:21. Huyu sasa msomaji wangu yuko pale taratibu. Wakorintho wa pili 5:21. Haya, tusome wote pale. Moja, jamani, nimewekea na hapo tena mnashinda kusoma. 1 2 3. Rudia tena. Rudia mara ya mwisho. Umeelewa hapo? Sasa huko ndo kunaitwa kuhesabiwa haki. Wewe ulitoka huko na mtumbo na dhambi zako, lakini ukakutana na Yesu ambaye yeye alikuwa hana dhambi. Biblia inasema Mungu yeye alimfanya kuwa na dhambi. Sio alikuwa nazo, alikuwa hana dhambi, lakini alimfanya kuwa na dhambi. Na zile dhambi alizomfanya kuwa nazo ni dhambi zako. Akamfanya kuwa mwenye dhambi kwa ajili yako, ili wewe na mimi tupate kuhesabiwa na haki katika kwa Mungu katika yeye huyo Kristo aliyefanyika mwenye dhambi. Sijui kama kuna mtu ameelewa hiyo hesabu ya Mungu. Kuna mtu ameelewa hiyo mathematics? Kwa hiyo wewe una dhambi, ulipompokea na kumwamini Kristo Yesu, ukabadilisha, ukafanya transaction, akachukua dhambi zako zote, akakupa haki yake yote. Yeye mbele za Mungu ni mororo, hana dhambi yoyote. Lakini kwa sababu ya dhambi zako amefanyika mwenye dhambi. Kwa hiyo amebadilishana dhambi. Na ndio maana kila mwenye dhambi ilibidi mshahara wa dhambi nini? Ni mauti. Ilibidi afe. Angebadilishana na yetu kienyeji, bado deni ya dhambi ingekuwa haijalipwa, kwa sababu deni ya dhambi inalipwa kwa mauti. Kwa hiyo hapo sasa ndo tunaita tumehesabiwa haki kwa neema tu, kwa kumwamini Kristo Yesu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mnanielewa kanisa la Mungu? Kwa hiyo kuhesabiwa haki ni kazi ya Mungu mwenyewe kupitia kazi ya msalaba. Kupitia kazi ya msalaba. Na kazi ya kuhesabiwa haki ni kwa ajili ya kukubadilishia utambulisho. Yaani tunahesabiwa haki in order to change our nini? Our identity.
Lakini utakaso ni kazi inayohusisha pande mbili, yaani inamhusisha muamini na kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio tofauti. Utakaso unahusisha wewe, yaani wewe usije ukasema Mungu atanitakasa mwenyewe. Unatakiwa uhusike katika kazi ya utakaso. Unahusikaje? Sio kwa maana unajimwagia damu, unaenda kutafuta damu huko unajimwagia. Kuna namna tunahusika. Kuna watu sasa hivi wanachinja, wanasema ile ya Yesu tu haijatosha, kwa hiyo tuchinje na mbuzi. Wanachinja, lakini makanisani anasema hata Ibrahim alitoa kafara. Huko sasa ni kujitahidi. Biblia haijatuambia tufanye hivyo. Kuna namna ya kufanyia utakaso. Kwa hiyo nimesema utakaso ni kazi inayohusisha pande mbili, yaani muamini na kazi ya Roho Mtakatifu. Huhusika na mtembeo wako wa kiungu. Kazi ya utakaso inahusika na safari yako, journey with God, safari yako. Ile ya kwanza tumesema utambulisho. Hii hapa ni safari yako ya maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuwa mtoto wa mzee Kabelege ni utambulisho tu ulioupata, yamkini kupitia kuzaliwa. Hata sisi pia tumezaliwa kwa neno lake. Lakini kuendelea kudumu kama mtoto ni lazima udumu kwa kumfurahisha baba yako. Anachokwambia, la sivyo atakufukuza kwenye hiyo nyumba na atakupa laana. Kwa hiyo how to walk with God. Hiyo safari yako ya kutembea na Mungu inahitaji utakaso. Ila kupata kitambulisho cha Mungu unahitaji kuhesabiwa haki. There's somebody here understanding me what I'm talking about? Mnanielewa vizuri eh? Sasa nahisi yule mtu nitakuwa nimemjibu swali lake kwa sehemu. Sababu ya muda siwezi kwenda mbele. Wakorintho wa kwanza sura ya 6:11. Wakorintho wa kwanza 6:11. Na baadhi yenu mlikuwa wafu, watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Tunaona hapo mwendelezo wa kutofautisha kati ya kutakaswa na kuhesabiwa nini? Haki. Anasema na baadhi yenu, mimi nahisi hiyo baadhi yao na mimi nimo. Sijui wewe lakini mimi nimo. Anasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, watu wachafu, watu wa kuipenda dunia, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa hiyo kutakaswa na kuoshwa ni kazi ya kuliamini jina pamoja na kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini kuhesabiwa haki ni kwa kumwamini Kristo Yesu tu na kazi ya msalaba. Na nielewa vizuri. Kwa hiyo lazima ujue tofauti hapa sasa kati ya kuhesabiwa haki na kutakaswa. Unaweza ukawa unaishi maisha yako ya wokovu kwa kutumia kigezo cha kuhesabiwa haki, utakwama njiani. Na ndio Biblia inasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, neema imetuokoa, na upendo wa Mungu Baba unatupa kuendelea mbele, na ushirika wa Roho Mtakatifu unatupa uhusiano, ukae nasi nini sote sasa na hata milele. Sijui kama mnanipata. So hapa anasema baadhi yenu. Kuna watu hapa hamkuwa Wayahudi. Hata mimi ni Mbena. Mbena asiyejua Kibena. Niliyozaliwa Uluguruni huko. Kwa Waruguru. Mimi nilikuwa mtu wa mataifa. Mimi nilihesabiwa asiye na Mungu kwa sababu sikuwa na agano na huyo Mungu. Lakini nilioshwa, lakini nilitakaswa, lakini nilihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho Mtakatifu wake. Are we together? Am I talking to somebody here? Sasa umeona safari yako ya wokovu inahitaji vitu gani hapo eh? Very simple. Very simple. Wakorintho wa pili 7:1. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili 7:1. Aha. Tusome. 1 2 3. Kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu Na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Turudie tena. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tukitimiza nini? Utakatifu. Kumbe utakatifu kuna kutimizwa. Sijajua kama naongea na watu hapa walio hai au waliokufa. Preach with me tafadhali. Hubiri na mimi kama unanielewa. Utakatifu unatakiwa kutimizwa. Nisi unaweza kuwa mtakatifu lakini hujatimizwa. Ndio tulisoma kijana mtakatifu na azidi kufanya nini? Kujitakasa. Wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, tujitakase. Hapa kama anasema tujitakase, asemi Mungu atutakase. Nikumbuka nimeshasema utakaso unahusika watu wawili, wewe pamoja na nani? Na Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe mnahusika katika kufanya utakaso. Usimwachie tu Mungu. Mungu anajua maisha yangu hata unahusika. Kwa hiyo sasa unajitakasaje? Hilo sasa ni jambo jingine ambao nitafundisha ibada ya pili, na leo nitafundisha sehemu moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Danieli 9:24. Danieli 9:24. Muda wa majuma 70 umeamliwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa, kuishiliza dhambi, kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu, na kuleta haki ya milele, na kutia muhuri maono na unabii, na kumtia mafuta au Roho Mtakatifu yeye aliye mtakatifu. Sasa hapa tunaona kuna mambo kadhaa.